Dawa ya 4A9. Hawa wangepata furaha hii wapi kama si T.R.Msigwa kuto kukubaliana na wimbo ulioimbwa na wengi kuwa ukiwa positive hauwezi kuwa negative, kwa maana ukiwa mgonjwa hauwezi kuwa mzima, kwa sababu eti mwili wako umezalisha antibody au askari wanaokuja kupambana wakabaki kama kumbukumbu ya kutoa taarifa wewe uliwahi kuugua kitu fulani. Eti lugha hii ndio iwe sababu ya wewe kutokuwa mzima tena. Nami ningekuwa kilikuambiwa, ningetumia fursa hii kusema hili ndio la kitaalamu na mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu. Hatukatai kumbukumbu. Unaweza ukaandika historia namna gani ulivyozaliwa, ulivyoishi, ulivyosoma. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema CV ukaiweka vizuri, lakini haimaanishi kuwa haiwezi kufutika. Kuweka kumbukumbu ni njia nyingine, kupoteza kumbukumbu ni njia nyingine. Lakini kwa sababu tuliaminishwa na wale tunaoamini wao ni wataalamu, tukaamini kila kitu kina kumbukumbu yake, kwa maana hakipotezi kumbukumbu yake. Si kweli. Ninaonesha inawezekana na wengi wanapata mafanikio. Nimalize kwa kusema nukta ya tatu ambayo naisema kila mara ninapopata fursa ya kuzungumza. Dada yule wa Gongo la Mboto ambaye alikuja kunililia kutafuta nimsaidie fikra namna gani ataondokana na kula dawa katika safari yake yote. Lugha nzuri ninayotumia ambayo haiwakwazi wengi ni mama alionifundisha msamiati, kunaambia mwanangu, nimechoka kula karanga. Karanga nimekula kwa muda mrefu sana. Lakini mbaya zaidi, siwezi kuwa na mwenza kwa sababu anataka tuende kupima, na tunapokwenda kupima mimi tayari najitambua kuwa nina mistari miwili, mwanangu nafanyaje? Dada yule wa Gongo la Mboto ndiyo chachu au ndiyo muasisi la wazo ni namna gani tunapoteza taarifa katika mwili wa mwanadamu na mwanadamu anakuwa salama. Watu wengi wananiuliza, T.R.Msigwa unazungumzia sana mstari, uzungumzii dawa ya kutibu HIV. Ni kutokuelewa tu na kutokuweza kutoa fumbo ninaloliweza kulizungumza. Ili ugundulike wewe ni mgonjwa na unatakiwa uanze kutumia dawa, unagundulika taarifa ya kipimo chako mistari miwili. Ukigundulika una mistari miwili, pasipo shaka utaanza kutumia dawa. Kwa maana hiyo wewe ni mgonjwa. Alichokifanya T.R.Msigwa ni kutafuta njia fupi au dawa yenye kutumia itumike kwa muda mfupi, kwa sababu watu wengi wanaowasiliana na mimi, kuna mwingine ametumia dawa miaka 5, kuna mwingine ametumia dawa miaka 10, kuna mwingine ametumia dawa miaka 28, mwingine ametumia dawa miaka 35, mwingine ametumia dawa miaka 15. Wamechoka kula dawa kila kukicha. Mwingine anakwenda anachukua dawa hazitumii, anaziweka ndani, anaambia T.R.Msigwa, madawa haya siyali. Kwa sababu gani huli? Ananiambia ukuto kwenda unapigiwa simu. Unapigiwa simu na mimi zinaniumiza, chakula kidogo sina, utafutaji wangu umekuwa duni. Kwa hiyo natafuta suluhisho, ni namna gani naachana na kadhia hii. Mbaya zaidi, ninapotaka kutumia, wakati mwingine natakiwa nitumie saa mbili. Saa mbili kutokana na harakati zangu za kutafuta maisha, nipo pamoja na watu, sitaki wajue kesi yangu ikoje. Naishi kwenye mazingira magumu sana, ndugu yangu, unanisaidiaje? Hii ni chachu iliyonipelekea kuweka wazi kabisa, kutokana na kesi zinavyowazidi watu, matatizo yanavyowazidi watu, lakini wakiambiwa kila kukicha msitapeliwe, hakuna ufumbuzi. Lakini unawaambia ni watu wazima, wajisemea rafiki zangu wa Zanzibari, mzigo akiubeba mwenzio ni mzigo wa sufi. Ukiubeba wewe utajua uzito wa